Bwana, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Safi. Wananchi wametinga fainali ya kombe la shirikisho.
So ametinga fainali ya shirikisho kwa kishindo. Mbona sahau kishindo babu? So 2-1, 4-1. Aggregate 4-1, unasemaje 2-1? Sisi tunashinda nyumbani na ugenini na tupo fainali, unasemaje?
Kwa hiyo kwenye mchezo wa fainali mnatamani mkutane na nani? ASEC au USM Alger?
Yoyote atakayekuja mbele yetu tunaye. Maana hata USM Alger kwa Marumo alifungwa. Sisi tumempiga Marumo nje ndani na leo tumemchezea kwao kama kawaida.
Kwa namna ambavyo umeangalia kikosi cha Yanga kilivyocheza leo na kilivyocheza mechi zilizopita, unadhani Nabi aboreshe zaidi sehemu gani kuelekea fainali?
Kuboresha sehemu, yani kwenye namba 10. Yani namba 10 kidogo leo Mudasiri alikuwa anacheza 10, kakosa kosa magoli, yani pale aboreshe kidogo, ampe maelekezo Mudasiri kidogo. Insha Allah finali tunachukua kombe kwa kishindo kikubwa, nje ndani, kombe linakuja Tanzania.
Mzungumzie Fiston Mayele ambaye amefikisha mabao 6 sawa na Ranga Chivaviro. Hiyo vita unaionaje?
Hiyo vita kwa Mayele sasa hivi Chivaviro shughuli yake ishafanyaje? Imeisha. Kwa hiyo Mayele anatafuta goli moja uhakika. Ya. Kwa hiyo hapo nampa asilimia 93. Fiston Kalala Mayele mtu ya Kongo. Yani Kongo yupo forward mmoja tu au wengine wanamsindikiza. Forward unakaa dakika 70 shoot off target hujapiga, mnamsifia forward. Forward yule ana watu watatu anaondoka nayo anatia chuma. Watu watatu anaondoka nayo anatoa assist. Unasemaje?
Na Yanga kwa namna ambavyo wanacheza baada ya kuwa wameshatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wamefuzu kwenda hatua ya fainali. Mechi ngumu iliyobaki ni nusu fainali ya FA dhidi ya Singida Big Stars. Unazungumziaje?
Hiyo sio mechi ngumu kwa Yanga. Kwa sababu hata kwenye ligi tumempiga nje ndani 2-0, 4-1. Unasemaje mechi ngumu? Mechi rahisi basi tu. Tuna uhakika na Azam Federation Cup finali. Ligi tayari. Shirikisho Yanga raha.
Umesikia zile tetesi kwamba Yanga wanataka kufanya usajili kutokea kule nchini Afrika Kusini? Umewasikia wale wachezaji, umewaona?
Tetesi nilisikia kuna mchezaji mmoja kama sikosei wa Cape Town hivi. Ana yupo sawa na Peter Shalulile wa Mamelodi, yeye ana goli 12 na yule ana goli 12. Ya nimesikia hiyo.
Kwa namna ambavyo unaona, unadhani labda ni wachezaji wa Yanga wanaondoka ili waje hao wengine, au kwamba labda wanataka kufanya maboresho zaidi ya kikosi?
Tunafanya maboresho afu kuna wachezaji wachache ambaye tunaweza tusiwe nao msimu ujao.
Mfano kama nani?
Tuisila Kisinda, Bernard Morrison na Mamadou Doumbia anaweza akatolewa kwa mkopo.
Beki la chani.
Anaweza kutolewa kwa mkopo.
Bana, wanasema kwamba hii michuano timu zilizofuzu kwenda nusu finali na robo, kuanzia robo finali ni timu dhaifu, kwamba wangekuwepo wapinzani wenu Simba wangeondoka na hichi kikombe bila shida yoyote.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Kwa sababu hata wenyewe walishiriki mwaka jana hiyo hiyo kombe la Luza, walifika pale leo tulipomwadhibu mtu South Africa na wakachoma moto, ila alofikia robo wakapigwa faini, wakairudisha kafu. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo maneno ya mkosaji siku zote ndio yanavyokuwa hivyo. Hakuna timu dhaifu. ASEC Mimosas ni dhaifu. Mwaka jana ASEC Mimosas kamfanya nini Simba? Kampiga sikosei 3-0 na wamekosa penati 2, kafanya save wa Ishmanula. Kwa hiyo kwa mkosefu na yule ambaye hana chochote msimu huu zaidi ya kuishia robo, robo 4 ndo finali yao, kilo moja hiyo, na Mtwara pale Dube kawafanya yake, yani wametusindikiza. Yani wale wenzetu ni kama Arsenali walivyokuwa wanasindikiza wenzao uzunguni huko. Ndo hao ndugu zetu wanasema timu dhaifu. Wote hao wamewashinda. Huyo Simba mwenyewe kakariri, nashinda taifa tu, unashinda taifa. Huko unajipangaje? Unafungwa, unadhani inakuwaje? Ndo yani sijui nisemaje, yani mtu ambaye anakosa lazima awe na sababu. Hata sungura alirukia ndizi, karukia ndizi, alivyokosa akasema ndizi zenyewe mbichi. Unadhani kwa sababu ndo hao ndugu zetu hao. Timu ni bora kama Aseki bora na wanawajua kabisa ni bora. Monastir, Pyramids, si ndio walikuwa wanasema ngoja mkutane nayo, katolewa na Marumo. Marumo si tumemfanya nini? Ndio hivyo kama ulivyoona leo tuna furaha wananchi. Timu inayowakilisha Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo wao hayo ni mawazo yao, ila sisi tunaona kabisa tulipofikia.
Tunastahili kwa sababu tumeandaa kikosi muda mrefu sana. Ya.
Nimesikia kwamba kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimeshamwekea Profesa Nabi dau na huenda Yanga mkamkosa Profesa Nabi msimu ujao. Maisha bila Profesa Nabi unadhani kwa Yanga itakuwa kuna ugumu kiasi gani?
Ugumu utakuwepo na sio rahisi kumtoa Nabi Yanga. Ugumu kutokuwa na Nabi ni ugumu upo, lakini sasa je, huyo Nabi unamtoaje Yanga? Kirahisi rahisi tu uwezo kumtoa Nabi. Yanga ina uongozi imara ukiongozwa na Engineer Hersi Said. Sio rahisi kumwachia Nabi. Nabi atakuwa bado yupo sana Yanga. Profesa Nabi anafanyaga sabu za uhakika, hazina mbambamba. Ndio hivyo, sio unamkuta mtu mzee anacheza dakika 90.
Kama nani?
Unataka kunigombanisha? Unataka kunigombanisha? Wazee wapo, wajui.
Wataje?
Josh.
Onyango.
Joshi. Hiyo Onyango umesema wewe. Mimi nimesema Joshi. Saidi. Saidi, si unamjua? Sijui anacheza West Ham.
Mimi simjui.
Saidi Berahino yule wa West Ham. Dakika 90 mchezaji yule wa kumaliza dakika 90. Aise, ndugu zetu wajipange. Na bado msimu ujao sasa sisi tunaenda klabu bingwa, tunawaonesha kwa hatuendi robo sasa. Kama kawaida.
Wanasema kwamba nyie mlikuwepo kwenye klabu bingwa na mkashindwa, ndio maana mkaangukia huku kwa timu dhaifu dhaifu hizi, ndio maana mmepata mchekea mpaka sasa mmefika fainali.
So dhaifu dhaifu. Tulizidiwa vitu vidogo. Huwezi amini wale Al Hilal tuliwachezea mpira na Nabi mechi ile ataweza kujilaumu. Maana sasa hivi hata hivyo kabadilika, kai na mpira sana. Tuliwapigia ball position 92-8, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Walipata nafasi moja, mistake ya Bakari Nondo Mwamnyeto captain Fastantic. Jamaa. Furaha hii baba. Hii furaha Bakari Nondo. Mistake wakapata moja wakapaki basi, ndio hivyo wakafuzu. Ile ilikuwa sio bahati yetu, na kama sio bahati yetu tumeingia huku, tumeonesha ubora wetu tuliokuwa nao mpaka sasa tupo finali. Tunasubiria watu waingie waje finali saa 4 wacheze nusu yao, tujue tunakutana na nani, ila wanaicheza sasa hivi yoyote aje. Huyo SM Alja nje ndani.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa soka hapa nchini.
Mechi ya finali tujitokeze kwa wingi sana hapo chini kwa Mkapa, tujaze uwanja, tushangilie, maana wewe unakuwa ubingwa. Kama sikosei, hiyo itakuwa ndo game ya mwisho ya finali. Tarehe 28 ndo ya kwanza tunachezea taifa. Tujae tuondoke na ushindi. Najua tunaondoka na ushindi kwa Mkapa, tutaenda kumalizana nao huko. Ndio hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.